Los Angeles mwaka 2028, Kamati ya Olimpiki ya Kenya imetangaza rasmi ufadhili kwa wanamichezo 8 kutoka nchini. Hii ni sehemu ya mpango wa Olympic Solidarity ambao unalenga kuwezesha wanamichezo wenye vipaji kujiandaa kikamilifu kwa mashindano ya Olimpiki. Ufadhili huu unaratibiwa kupitia mashirika ya kitaifa ya michezo kwa kushirikiana na NOC na ambapo unasaidia kifedha kwa wanamichezo kwa ajili ya usafiri, malazi na maandalizi ya mashindano ya kimataifa. Hatua muhimu katika safari yao ya kufikia ndoto ya Olimpiki. Miongoni mwa walionufaika ni Angela Okutoyi, mchezaji tenisi Priscilla Wangui anayeshiriki katika mchezo wa ufyatuaji risasi na Joshua Amunga anayetarajiwa kutinga medali katika mchezo wa unyanyuaji vyuma.
Other athletes who have not gotten these scholarships to ensure that they contact us through their federations to see to it that they get all the support they need. Because our core business as the National Olympic Committee is to ensure that all athletes are fully supported in their pathway to the qualifications of Olympics, LA 2028.
I'm really happy to get this scholarship twice, and I'm delighted first of all, and thanks to IOC, NOC, and my federation for believing in me for the second time. And I know this scholarship is going to help me towards preparation to LA 2028, and I'm really going to work hard to qualify this time and to bring medals as well. So my preparation as of now has started, and I have a tournament now as we speak. So I'm really trying to improve my ranking points, to see myself qualify with the ranking and not being able to go to All African Games.
Na tukiachana na hayo.